Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Na mtazamaji wa Shutikali TV, karibu tena katika habari za kimichezo na kubwa zaidi hapa na habari inahusiana na Juma Nyoso, maamuzi ya Kagera Sugar baada ya Juma Nyoso kumpiga shabiki wa Simba kwenye mchezo wao dhidi ya Simba uliochezwa huko Kaitaba na Simba kuibuka na ushindi wa bao 2-0. Lakini unaambiwa sakata la beki wa Kagera Sugar Juma Nyoso linashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Kagera kutokana na kudaiwa kumshambulia shabiki na kusababisha apoteze fahamu kwa muda. Kuna tamko limetolewa kutoka kwenye klabu yake ya Kagera Sugar. Ikumbuke kuwa Juma Nyoso anatuhumiwa kwa kumshambulia shabiki huyo ambaye jina lake linatambulika kwa jina la Shabani Hussein, tukio lililotokea muda mfupi baada ya mchezo wa Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara Kagera Sugar ambapo alikutana na Simba Sports Club huko mkoani Kagera. Taarifa kutoka ndani ya Kagera Sugar zinaeleza kuwa uongozi wa klabu umeamua kutokumchukulia hatua yoyote Juma Nyoso ambaye ameachiwa Jumanne hii kwa dhamana kutoka katika mikono ya jeshi la polisi. Kigogo mmoja wa Kagera Sugar amenukuliwa akisema kuwa suala hilo kwao litamalizwa ndani ya klabu kwa kuwa hawataki liwe na watu wote, hawana mpango wote wa kumchukulia hatua zozote za kinidhamu mchezaji huyo. Kwa kauli hiyo sasa Nyoso anasubiri mwendelezo wa pande zote mbili za polisi kwa kuwa tukio hilo linahusishwa na kumpiga raia mara baada ya mchezo, pia aweze kuadhibiwa na shirikisho la soka nchini Tanzania TFF kwa kuwa alimshambulia shabiki ndani ya eneo la uwanja huko Kaitaba. Katika mchezo huo ambapo tukio hilo lilitokea, Simba ilipata ushindi wa bao 2-0 wakiwa wafungaji ni Saidi Ndemla pamoja na John Bocco Adebayo. Mtazamaji, hadi kufikia hapo mimi niseme sina la ziada. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo unaweza tembelea tovuti yetu ambayo ni shutikali.co.tz. Mitandao ya kijamii Facebook na Twitter tunatumia Shutikali, Instagram shutikali_tz, na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Shutikali TV.